Pesa za ndani za halmashauri ya Chalinze. Pesa hizi kila imetoa shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa matundu 8 ya shule yetu ya Kwazoka. Lakini wakati huo huo sisi kama halmashauri ya kijiji, kwa sababu ya matundu 8 na matundu 8 hizo pesa milioni 5 hazitoshi. Sisi kama halmashauri ya kijiji cha Kwazoka tulichangia shilingi milioni 1,055,000 kwa ajili ya kukamilisha zoezi zima la hiyo hapo. Sasa katika utaratibu huo sasa hivi bado hakijakamilika hicho choo kutokana na matatizo mbalimbali, lakini kikikamilika yuko hapo kinagharimu zaidi ya shilingi milioni 6 na point.
Labda tushazoea kuona vyoo vingi vya matundu hapo hapo unapokaa na shughuli yako unaifanya hapa hapa. Hapa tofauti, kuna chemba pembeni. Labda hii imetoa wapi ramani?
Hizi sasa hivi ni ramani nzima kwa maana ya halmashauri nzima ya Chalinze. Hiyo ndio utaratibu wake wa sasa hivi. Hakuna tena choo kile cha shimo hapo hapo na hapo hapo kila kitu, hapana. Lazima shimo liwe na chemba pembeni, ndio utaratibu wa hali halisi ya moja kwa moja. Sasa hivi naona mfumo mzima labda kwa Tanzania nzima sasa hivi ndio mabadiliko hayo yametokea kila sehemu sasa hivi. Vile ukiona kama vya hivyo ni vya zamani, lakini utaratibu kwa sasa hivi ramani mpya iliyotoka, utaratibu utakuwa huu, kwa maana shimo itakuwa pembeni na chemba za vyumba navyo vitakuwa pembeni.
Kila jambo lina uzuri wake na ubaya wake. Hii itakuwa ile ya mwanzo, mtu akikaa hapo hapo akimaliza anajisafisha anaondoka.
Ndio.
Hii kutakuwa na gharama mpaka ya safiri. Labda faida yake nini na hasara yake nini?
Hii hapa faida yake kubwa sasa ni kwa usafi wa mazingira kwa sasa hivi inakuwa sio safi sasa mashimo, kwa sababu choo itakuwa na sinki na kwa kila kitu itakuwa mambo ya safi sasa. Sasa hasara zake au changamoto yake ni maji. Kama nilivyosema maji. Sasa hapa maji changamoto kubwa, lakini kama nilivyoeleza kwamba sasa sisi kama serikali ya kijiji na wazazi wa watoto moja kwa moja tumeamua kuanzisha mchango wa kununua tanki. Kwa maana tanki litakuwepo la maji wakati wote, mradi kichoo kiwe safi. Kwa maana changamoto ipo, lakini vile sisi katika kukabiliana na changamoto hiyo, katika utatuzi wake lazima tupate maji ya kutosha, mradi mambo yaende vizuri.
Majina naitwa Mwalimu Nelson Ogeng, mwalimu wa shule ya msingi Kwazoka. Tulipata mradi wa choo milioni 5 kutoka halmashauri katika fedha za ndani. Ujenzi huu ulianza mwaka huu mwezi wa pili na umeendelea, ila hatujaishia, ingawaje hela ilikuwa ndogo, lakini nguvu ya wananchi ilisaidia mpaka hatua unayoiona ilikofikia. Mpaka dakika hii hela hii kwamba tunahitaji tupate nguvu ya wananchi angalau tumalizie ujenzi uliobakia. Ndio. Kwa wanafunzi na si wanafunzi tu, hata kwa jamii. Choo inapokuwa, choo kinakuwa mbali na shimo, inasaidia kupunguza hata magonjwa kama ya UTI, kwa sababu shimo likiwa pale pale na choo pale pale, ina maana mtu anapojisaidia wadudu wanatoka chini kuja juu. Sasa hapa shimo liko mbali na choo, sinki la choo itakuwa mbali. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu, hata usafi unakuwa ni rahisi. Kikubwa ni matumizi ya maji. Maji ni muhimu, na kitendo cha choo kujengwa hapa tayari, na hakika mwenyekiti atuletee maji ya bomba na wala si maji.